Tufanunue yani tutofautishe kizazi cha sasa na kizazi kile cha mbeleni. Hakuna mtoto wa sasa ambaye utakaa naye chini umfunze, wote wanajua, wote wanajua.
Kweli.
Ukimlaumu mzazi unamkosea. Wazazi wanajaribu, wanajaribu, nikiwa mmoja wao. Mwingine utamwambia njoo nikufunze, yuko kwa mtandao. Mimi kitu kile naweza sema hapa, tulaumu mtandao. Na wewe umekuja vizuri sana ukauliza tufanye nini ndio tukomeshe hizi harusi, watoto wafata, watoto wanakosa malezi bora nini. Tuwe na mfano, wewe una msichana ndani ya nyumba hakusikii, utafanya nini? Na wengi wao wote, pasenti kubwa hawaambiliki, hawaambiliki. Utamwambia mtoto haya mapenzi wao kimbilia si mazuri, ah, yenyu alikuwa zamani, jibu tosha. Kuja tukae tuongee. Ah, madhe amesimama, hebu niambie haraka, na ameshikilia simu. Sasa simu, watoto wa kizazi cha sasa wamechukua mtandao ndio mama, mtandao ndio baba. Kwa hivyo mimi, wewe vile umekuja, serikali iko wapi? Serikali ingeingilia nchi nyingine, mitandao kama hiyo imepigwa marufuku.
Kabla.
Hauwezi kuona watoto wako hivyo. Nchi zetu za jirani hakuna hivyo vituko, hawakubalishi, wanazibana zile. Kwa nini hazibanwi? Wakose kufanya hivyo vituko kwenye mitandao, watarudi nyuma. Manake wewe utamwambia mtu wa kanisa, pasta, wewe ufunzi kwanza. Yeye akiwa kanisani afunza wako na simu, atatoka na lipi lile umemfunza, limeingilia hapa likatokea hapa, halikukaa hapa. Suluhisho ni hii mitandao ipimwe. Watoto wadogo kuanzia rika hii wakipatikana na vituko kama hivyo, Abdalla asema nini nini, zibaniwe na washikwe, juu anaweza patikana. Wakishikwa kadhaa na waonyeshwe hii makosa iko hivi na hivi, na nyinyi mumeenda kupita sheria, kwa sababu hapa wamesema vizuri, hata babu asema ni biashara. Sasa hii biashara wao wafanye wapate hela, hawajali kama ni watoto wanaharibika. Kwa hivyo wewe ukirudi nyumbani umlaumu mzazi, umembebesha mzigo hawezi. Huu mzigo ni serikali wapambane nao, waangalie wasichana wale wadogo wenye kujibwaga kwenye hizo mitandao waweke. Ni kama vile unaambiwa hii sinema, kama sisi hapa katika shirika letu naambiwa hii sinema ni ya kuonekana na watoto kuanzia miaka 18. Na kuna sinema haiwezi hata kuanzia chini hiyo miaka 18 mpaka chini, wanaambiwa hawaruhusiwi kuona. Kwa nini kwenye mtandao haiwi hivyo? Hawaruhusiwi kuingia. Maana mtandao usiseme peke yake ati hiyo kuolewa ndio inaharibu, mpaka mavazi, mpaka wameingilia uzungu zaidi, wanapiga picha uchi. Wataka kuniambia wazazi hutembea uchi ndani ya nyumba ndio wakaiga? Lazima tuangalie, usicheke Nancy, kwa sababu wazazi wanajistiri. Umekuja umevaa vizuri. Mimi miaka yote nina dera langu mpaka aniona nina dera, lakini ukija ukimchunguza havai vile wewe unavaa, anavaa hivyo vidude, kwa sababu hii mtandao imekuwa uhuru, uhuru zaidi.